Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uchumi Lindi kupaa, Samia asema ni dhambi kutotumia rasilimali zilizopo, ahidi neema ya lami, Majaliwa mshukuru kwa miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watano wajeruhiwa mapigano Serengeti, habari katika ukurasa wa 20. Mbarali kata 6 kuchagua mbunge madiwani leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. EWURA kupitia upya upangaji bei mafuta, habari katika ukurasa wa 7. Sekta ya bima ya paatira kudhibiti bima ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mchele sukari kutoka nje kikwazo biashara EAC, habari katika ukurasa wa 3. Mchengerwa awashukia watumishi 7 Liwale, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika watatu kortini tuhuma utakatishaji bilioni 14, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji bandari Zanzibar, hatua moja bara, yaibinafsisha rasmi bandari ya Malindi kwa AGL ya Ufaransa, SMZ yavuna asilimia 30, mwekezaji asilimia 70, wachumi watoa mtazamo tofauti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia akipigia chapuo kilimo cha ufuta mbaazi kusini, habari katika ukurasa wa 3. Wivu ulivyokatisha maisha ya wapenzi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. SGR inaendelea. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ulemavu wa ajabu unavyoitesa familia, habari katika ukurasa wa 18. Mauaji, uchunguzi waanza, anayedaiwa kuuawa na polisi Kigoma, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia azidi kuandika historia. Mwezi mmoja wa Agosti, miradi 58 ya uwekezaji yasajiliwa TIC, ina thamani ya trilioni 2.3, yatarajia kuzalisha ajira 25,731. Habari katika ukurasa wa 4. Kivumbi uchaguzi mdogo Mbarali kata 6 leo, habari katika ukurasa wa 4. ACT uchaguzi Mbarali mtihani kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. EWURA yafunga vituo kwa kuficha mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Biteko aridhishwa mkandarasi mradi wa JNHPP, habari katika ukurasa wa 2. AFDB yaahidi dola bilioni 3.5 za kufadhili miradi, habari katika ukurasa wa 2. Wanajeshi wa Marekani waomba usaidizi wa umma kuipata ndege ya kivita ya F-35, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Ruangwa wakunwa na Rais Samia utekelezaji wa miradi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema yapinga tozo kwenye petroli, yataka mikataba ya gesi asilia iwekwe wazi, EWURA wagonjwa makucha, habari katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4. Amkata mwenza koromeo kisha ajiua kwa kisu tumboni, habari katika ukurasa wa 2. Neema iliyojificha maboresho bima ya toto afya kada, habari katika ukurasa wa 5. Nipashe limeandika Samia ruzuku tunayowapa ni ya miaka michache tu, habari Inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ziara ya rais, wizara yatumbua vigogo 7 wa halmashauri. Ukurasa wa 19, mauaji ya dada wa bilionea Msuya, wakili adai dada wa kazi alisaidia tukio la mauaji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Gamondi aionya Yanga ataka mabao, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aweka historia Lindi, afungua neema miradi ya maendeleo, ahidi kumwaga fedha zaidi 2023 2024. Kumekucha mabehewa mapya ya SGR, habari katika ukurasa wa pili. Ziara ya Samia yashusha vyeo watumishi 7 Liwale, habari katika ukurasa wa pili. Tunajivunia mafanikio uongozi wa Samia Tira, mauzo ghafi ya bima yafikia trilioni 1.2, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ahidi kutoa fedha zaidi ujenzi wa barabara kilomita 53.2 wa Iva, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mpango wa wasili Marekani akimwakilisha Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Vyama 17 kuchuana uchaguzi mdogo leo, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atimua vumbi Lindi, ahidi neema kwenye madini kilimo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tunaangalia namna bora kutoa mikopo kwa vijana tabia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Bandari Mangapwani yasubiri andiko la kampuni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mabehewa ya SGR kukamilika kwa wakati Korea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Mwandishi wa habari apelekwa jela DRC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Iran Marekani kubadilishana wafungwa, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Dr. Samia azidi kuwakuna wakulima wa korosho, serikali kujenga kiwanda cha kati cha kubangua korosho kitawezesha wakulima kuzalisha mafuta kwa kutumia maganda ya korosho, itawezesha kupata faida nyingi zaidi ya kuifanya Lindi ifunguke kiuchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maboresho Toto Afya Kade yanatija kwa mfuko na wanufaika, kuwezesha watoto wengi zaidi kujiunga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika ITU T SG20 yaendelea na majadiliano viwango vya teknolojia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kinana rais amekubali kilimo kitaendelea eneo la GN28 Mbarali. Habari katika ukurasa wa 5. Watumishi 7 halmashauri ya Liwale wachukuliwa hatua za kinidhamu. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ruangwa hakupoi serikali yatenga bilioni 50.3 kujenga barabara ya Ruangwa kwa lami. Rais Samia awataka wananchi kupokea miradi hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii na kuzalisha kwa wingi. Asisitiza fedha zilizotengwa zitapatikana kwa kuuza bidhaa kama ufuta, mbaazi na korosho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watumishi 7 Liwale wasimamishwa kazi. Habari katika ukurasa wa pili. Mkutano maalum mawasiliano duniani wafanyika Arusha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Makamu wa rais afanya mazungumzo na diaspora. Habari katika ukurasa wa 3. Tira yajivunia kukua kwa mauzo ghafi ya bima na kufikia trilioni 1.2. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti lako. Nalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya Rais Samia Kusini, Ruangwa mtama hapatoshi. Rais Samia ampongeza Waziri Mkuu Majaliwa kwa kazi kubwa anayoifanya. Miradi kemkem yazidi kufunguliwa kila mahala. Habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Mchengerwa acharuka, awasimamisha watumishi 7 halmashauri ya Liwale. Habari katika ukurasa wa 4. Wapiga kura 216,282 kupiga kura uchaguzi mdogo Mbarali leo. Habari katika ukurasa wa 4. EWURA yafungia vituo vitatu vya mafuta miezi 6 kwa kuficha mafuta.
TIRA kuongeza watumiaji huduma za bima kufikia 80%. NMB yashinda tena tuzo ya kuongoza wafadhili wa jasiriamali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwenye namba amerudi, aisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi afichua siri mabeki Yanga. Ligi kuu bara kesho Jumatano ni Yanga versus Namungo, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Hisia zangu hii sasa ndio Singida Fountain Gates. Mmewasikia Mbeya City, Mudathiri wa Pamba atangaza vita. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti unayo ratiba ya mechi mbalimbali za UEFA Champions League pamoja na taarifa mbalimbali. Pata nakala yako ya gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL Alhamis, Simba Sports Club versus Costa, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yatoa shukrani mashabiki waliosafiri, Simba waiundia mkakati Dynamo, Singida wakiri wanakazi Misri. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kipchoge ajivunia mashabiki, habari katika ukurasa wa 22. Mtanzania bingwa gofu wanawake, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, michezo na burudani, katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Baleke ahidi mvua ya mabao Dynamo da, uongozi nao wasema itakuwa balaa, waita mashabiki kushuhudia. Habari katika ukurasa wa 23. Gamondi aionya Yanga ataka mabao Namungo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Arteta anika sababu kubadili makipa, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani limeandika Yanga Sports Club kuwapa maua mashabiki Jumatano, kungepigana Namungo, Engineer Hersi Fulu kicheko. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki Azam FC afanyiwa upasuaji. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho akalia kutikavu Msimbazi, Abdallah Kheri wa Azam FC afanyiwa upasuaji wa goti Afrika Kusini, magoli mawili ya Chama kutishia wababe CAF. Habari zote hizi zinapatikana kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti wa Machinga. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Simba mguu ndani mguu nje, Ali Kamwe aunguruma awataka mashabiki kusubiri supplies, Namungo yaivuruga Yanga, Kaze amfanyia umafia Gamondi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari michezo. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, Jamvi la Habari Sport limeandika mechi moja kumng'oa kocha Simba, Simba Sports Club yaichorea ramani Coastal Union ligi kuu, Lamine Yamal awekewa ulinzi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rayvanny ndiyo mfalme wa ubunifu jukwaani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, Sport Tanzania Leo, katika ukurasa wake wa nyuma limeandika mechi ngumu Yanga hesabu kwa Namungo, Twiga Stars yabania kufuzu WAFCON. Habari katika ukurasa wa 24. Ndani Middendorp amvulia kofia Gradel, Lukaku Dybala wambeba Mourinho, Fury sitozichapa na Joshua kwa sasa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kivumbi usiku wa Ulaya kuanza leo, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.